Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar tadhkiratan liuli al-albab wal absar wa tafsiratan lidhil albab wal ikhtibar alladhi ayqadha man khalqihi man istafahu fazadahum fi hadhihi ad-dar wa shaghalahum bimuraqabatihi wa idamati al-afkar wa mulazamati al-i'tiqad wal adhkar وفقهم للدأب في طاعته والتأهب لدار القرار والحذر مما يسخطه ويوجب دار البوار والمحافظة على ذلك مع تغاير الأحوال والأطوار. وبعد، ndugu zangu katika Uislamu, يقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. Amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahabbu al-a'mal, yale matendo mema au matendo mema yanayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ahabbu ila Allahi, yanayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, adwamaha, ni yale yenye kudumishwa, wa in qalla, hata kama yatakuwa ni machache. Ahab, yanapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, yale matendo ambayo na uchache wake, lakini unayadumisha kuyafanya kwake. Alhamdulillah, tumejifunza mengi ndani ya mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhani. Tumejizoesha anwai ibadat, tumejizoesha kutendeana wema baina yetu, tumejizoesha kuyaacha maskan ambazo hazina tija wala hazina mwelekeo katika taratibu za dini yetu. Tumejihimiza kusoma Qur'ani kwa wingi, tumejihimiza kukaa katika misikiti kusikiliza darsa mbalimbali, tumejihimiza kufuatilia vipindi tofauti tofauti mashekhe wetu kwa yale ambao wamekuwa wakitupa nasaha, kututia ushujaa na kuweza kutuhimiza katika mambo mbalimbali ya dini yetu. Ndugu wapendwa katika dini, inna rabba Ramadhan huwa rabbu shawwal wa huwa rabbu shuhur kulliha, Mola mfalme na Bwana wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan aliyetuambia kwamba mwezi huu uko katika dhamana yake na yeye ndiye mwenye kuyadhamini malipo yake, aliyetuahidi kuzinyanyua amali zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Aliyetuandalia pepo kwa jina maalumu la Rayyan ni Mola huyo huyo ambaye anaabudiwa, anatukuzwa, anaogopewa katika mwezi tunaokwendana nao baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, shahru Shawwal, mwezi wa Shawwal, mfunguo mosi. Lakini ni Bwana na ni mfalme wa miezi yote katika mwaka mzima. Ni wajibu wetu kumtakasa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kujiweka karibu na ibada zake na kufaidika na uchamungu huu tuliojifunza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika miezi yote ya mwaka mzima, na kumwogopa na kumtii fi kulli lahdha wa fi kulli awanin. Tumwogope katika kila sekunde na kila dakika, tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi kulli zamani, tumwogope pahala popote pale tutakapokuwa na wakati wowote ule tutakaokuwa, kwa sababu kujikaribisha katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kazi ya kudumu. Almudawama ala a'mal wa ta'at, kujidumisha katika kufanya matendo mema na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ni yale machache ambayo utayafanya, basi ni bora ukaenda ukayadumisha, usiache kwa sababu Ramadhani tayari imemalizika, ukajiondosha katika wale ambao walijikaribisha kwa kusoma Qur'an, walijikaribisha katika dhikri mbalimbali za Allah Subhanahu wa Ta'ala, walijikaribisha katika kuyafanya ya taa ya kutendeana wema baina yetu, walijikaribisha katika kuthamini kwamba ibada zote za muhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala sirran wa alania, kama alivyojifanyia siri katika ibada hii kwamba hakuweza kuchukua chakula, hakuweza kuchukua kinywaji, hakuweza kujificha na hali wake katika jimai, kwa sababu anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala yuraqibuhu, Allah anamuona, Allah anamfuatilia. Hawezi kujificha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote lile. Akala, akanywa, akajifuta mdomo, alafu akaja mbele za wengine kwa kujigamba na kujisifu kwamba yeye amefunga. Alifanya hayo kwa kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala anamdiriki kwa kila hali aliyonayo, anamrakibu yeye kwa kila hali aliyonayo, anamuona kwa kila hali aliyonayo, na anamsikia kwa kila analolisema. Hivyo ni kubakia na hayo katika nadharia zetu, katika akili zetu, katika mitazamo yetu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaturakibu fi kulli lahdha, fi kulli awanin wa thawani. Ndugu zangu, tusije tukayaacha yale mema tulikuwa tukiyatenda hata kama yalikuwa ni machache. Tuzijalie nafsi zetu subhanahu, nafsi zetu hazikuwa kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani pekee. Tuzishughulishe nafsi zetu katika ibada, katika wema, katika kheri na taa, kama ambavyo tunajishughulisha leo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Kama ambavyo tulikuwa tunajihimiza kutekeleza sala zetu za jamaa, kutekeleza sala zetu za nawafil wa sunan mbalimbali, tukiwa misikitini na tukiwa majumbani, tujifanye hivyo katika kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuwe miongoni mwa hao wanaotajwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amali zetu njema zinazopendwa ni zile ambazo tunazidumisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tujilazimishe kuisoma na kuitumikia Qur'an. Hebu tuangalie jinsi vile ambavyo majini waliisema baada ya kumsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walisifu Qur'an kwa kusema inna sami'na Qur'anan ajaba, hakika yetu sisi tumeisikia Qur'an, kwa kweli inatushangaza. Ajaba ni ajabu, kile kinachozungumzwa ni ajabu, yale maneno yake yanavyoingia katika vifua ni ajabu, yale maneno yake yalivyo wingi wa hikma. Yahdi ila rushdi, hakika inaongoza katika rushdi. Faamanna bihi, na sisi tumeiamini Qur'ani hii. Walan nushrika birabbina ahada, wala hatutamshirikisha Mola wetu na yoyote. Kwa majini walipoisikia Qur'an, tumekuwa tuisoma Qur'an hii mwezi mzima mtukufu wa Ramadhani, vipi tutakosa kuzingatia kile tulichokisoma? Vipi tutaacha kuhakikisha kwamba na sisi ni miongoni mwa wale ambao wanaongoka kwa Qur'ani hii? Tunakifuata kitabu hichi katika yale yanayohusu katika maisha yetu ya kifamilia, ya kijamii, ya kisiasa, ya kiuchumi, bila ya kutengua na kubagua chochote kile. Hili ndilo ambalo litatufaa kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kuonekana kwamba tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na tumepata katika sifa zile zilizotajwa za kuwa wacha Mungu. Allahumma barik lana fi Ramadan. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ihi wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabihi birahmatika ya arhamar rahimin. Farhamna fa innaka khairur rahimin واحفظنا فإنك خير الحافظين وادخلنا الجنة مع المتقين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد.